Ndugu wananchi mliohudhuria na wageni waalikwa, napenda kuhakikishia kwamba serikali itaendelea kuviwezesha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ili viweze kutekeleza majukumu yao ya ulinzi na usalama kwa taifa letu, ni pamoja na kuendelea kutoa ajira mpya, kupandisha vyeo na kulipa stahiki mbalimbali kwa kadiri ya bajeti yetu ya serikali itakavyokuwa inaruhusu. Sambamba na hilo, natoa wito kwa maafisa wakaguzi wa askari wa Jeshi la Uhamiaji kufanya kazi kwa weledi na ubunifu kwa kuwadadisi zaidi, huku mkizingatia mnafuata sheria, kanuni na miongozo iliyopo na inayotolewa bila kuwabughudhi wageni na wawekezaji nchini. Kufanya hivyo kutapelekea kuimarisha taswira ya nchi yetu ambayo imejengwa katika kipindi kirefu, na hivi sasa marais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar, wanaendelea kuendeleza amani hiyo ambayo tuliokuwa nayo. Pia nimesikia kuna baadhi ya maafisa wakaguzi na askari ambao sio waaminifu na bado wanajihusisha na vitendo vya rushwa. Hivyo namwagiza Kamishna Jenerali wa Uhamiaji akashughulike nao kwa haraka sana, kwa sababu anaharibu taswira ya nchi yetu na Jeshi la Uhamiaji kwa upande wa jeshi letu, jambo ambalo haturidhishwi nalo hata kidogo. Naamini askari hao wapo wachache sana, kwa sababu asilimia kubwa ya askari wetu ni waaminifu. Kamishna wa Uhamiaji, karibu bilioni 164 tumeweza kuzikusanya, jambo ambalo huko nyuma lilikuwa halijawahi kutokezea. Kwa kweli nawapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Nimefurahi sana kusikia kuwa Jeshi la Uhamiaji linaunga mkono jitihada za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha sekta ya utalii na uwekezaji nchini. Napenda kuchukua nafasi hii kuwasihi muongeze bidii na kuhakikisha kwamba Jeshi la Polisi linaendelea kupunguza vikwazo na urasimu wakati wa utoaji wa huduma za visa na vibali vya ukazi kwa wageni. Yenu kubwa kuhakikisha kwamba wale wageni ambayo Mheshimiwa Rais wetu alikwenda kuwaita duniani na wameitikia wito hivi sasa hivi wanakuja, basi kuhakikisha kwamba mnawahudumia ipasavyo, mnatoa huduma nzuri, lakini mwahudumie zaidi na kuwapa huduma nzuri zaidi wale wageni ambao wanakuja kwa nia njema kwa nchi yetu. Wale wanaokuja kwa nia mbaya, basi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, moja katika kazi yetu, katika kazi yenu kuweza kuwadhibiti ili wasituletee tafrani katika nchi yetu. Hivi karibuni tutakuwa na kikao pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani wa nchi, ambao moja katika changamoto tunazozungumza, changamoto za muungano ikiwemo maslahi ya askari wetu wa Jeshi la Uhamiaji, polisi, zimamoto na wengine. Kwa hiyo hizi naahidi kwamba tutaweza kuzishughulikia na kuhakikisha kwamba majeshi yetu, askari wetu wanafanya kazi nzuri, lakini vile vile kwa kuwa na maslahi bora zaidi. Lakini pia nataka niungane na mwakilishi wa katibu mkuu kutoka wizarani ambaye amempongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuipatia Wizara ya Mambo ya Ndani fedha nyingi sana kwa kuhakikisha kwamba majeshi yetu haya yanafanya kazi vizuri. Nimejaribu kunukuu tu baadhi yao kwamba polisi wamepatiwa karibu bilioni 32, magereza karibu bilioni 21 na zimamoto wamepatiwa karibu bilioni 9, lakini uhamiaji tumepatiwa karibu bilioni 12. Ukifanya hesabu za haraka haraka, karibu zaidi ya bilioni 75 imepatiwa Wizara ya Mambo ya Ndani kwa ajili ya kuboresha shughuli za maendeleo katika idara zetu au katika majeshi yetu haya mbalimbali. Tunaendelea kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile tunatoa wito kwa makamanda wetu, fedha hizi za maendeleo zikatumike kwa maslahi makubwa ya taifa kama tunavyoona hapa leo tumeshuhudia katika ujenzi wetu huu hapa. Tunaendelea kuwapongeza kwa kuweza kusimamia miradi hiyo. Tumeambiwa hapa katika mkoa wa Lindi, lakini vile vile katika mkoa wa Manyara na mkoa wa Dodoma tuna majengo mengine ya uhamiaji Yanaendelea na ujenzi na mengine yako katika hatua za mwisho za kuweza kukamilika. Tunawapongeza sana, na hayo ndio matumizi mazuri ya fedha za maendeleo.
Upo katika eneo la Landa, mtaa wa Magogoni mjini Geita, na hadi unakamilika kwake umegharimu kiasi cha jumla ya shilingi bilioni 2,520,486,816 na senti 6 chini ya makampuni ya wataalamu wa Kitanzania hao niliowataja. Jengo hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, linakidhi mahitaji yote ya Jeshi la Uhamiaji hapa Geita, ambapo sasa huduma zote za uhamiaji zitapatikana hapa. Huduma hizi ni pamoja na utoaji wa pasipoti na hati za dharura za safari, emergency travel documents, kuongezwa muda wa vibali vya visa na vibali vya ukaazi, shughuli za usimamizi na udhibiti wa mipaka kwa njia ya kielektroniki, na pia shughuli za upelelezi na uchunguzi wa masuala ya kiuhamiaji yanayohusu uraia kwa wageni, hususan wale wanaojinasibisha kuwa ni Watanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka huu wa fedha, Kamishna wa Utawala na Fedha wa Jeshi la Uhamiaji ametoka kusema hapa, Jeshi la Uhamiaji limetengewa mwaka huu wa fedha shilingi bilioni 12 milioni 235 na laki mbili katika kutekeleza miradi ya maendeleo, huu ukiwepo mojawapo. Taarifa alivyoitoa ni huu mradi wa shilingi bilioni 2.1 ni sehemu ya miradi mingi ambayo itatekelezwa kwa pesa hizi bilioni 12. Lakini Jeshi la Polisi kwenye mwaka huu wa fedha, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan imetenga shilingi bilioni 32.5 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo katika Jeshi la Polisi. Lakini Jeshi la Magereza, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan imetenga shilingi bilioni 21 na milioni 369 na laki tano kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, serikali imetenga shilingi bilioni 9 milioni 930 kutekeleza miradi ya maendeleo, na huu ni mmojawapo ambao umetekelezwa hapa Geita. Sisi wote hapa tumeshuhudia, mnaweza kuona thamani ya fedha iliyoko katika utekelezaji wa mradi huu.
Wa mwisho kujenga jengo kubwa la ghorofa, nadhani itakuwa kubwa kuliko yote Geita, kama mchoro utabaki vile vile, na hili linaingia eneo hili hili, wana uwanja sehemu fulani. Lakini kuna wenzetu wa PSSF, kuna wenzetu wa hazina na wengine wengi kabisa wanakuja. Kwa hiyo nitaka nichukue nafasi hii kwa niaba ya mkoa kuendelea kuishukuru serikali kwa kuona umuhimu wa kuwa na majengo mapya katika mkoa huu. Sio mpya, lakini bado hauna majengo ya kutosha. Kwa hiyo bado tuko tayari kupokea, bado tuna viwanja kwa wenzetu wa uhamiaji, taasisi zenu zote tuna uhakika zitakuwa na majengo mazuri katika eneo hili.
Hii ndio cha Pride brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.